Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Waislamu, katika darasa leo tutaelezana dua ya kukidhiwa shida zako. Watu wengi sana wamekuwa na shida, wamekuwa na matatizo, wamekuwa na haja zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi wanadamu wa leo tunaenda kuabudu mizimu, kuabudu masanamu. Tuna imani kwamba wale ndio watakaotusaidia. Kumbe Mtume katufundisha kwamba mtu atakayekuwa na shida zake kwa Allah, basi amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shida zako zote Allah atazitatua. Asa leo inasema dua ulqadha'i alhawaichi, dua ya kukudhiwa haja, shida zako zote mwelekee Allah kupitia huu taratibu nitakaokufahamisha hapa. Asema ruya imepokewa an Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema man kanat lahu hajatan ila Allah ta'ala, mtu yoyote atakayekuwa na shida kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza falyasum, afunge mtu huyo yaumal arba'i, utafunga siku ya Jumatano, wal khamisi, na kisha utafunga siku ya Alhamisi, wal jumaa, na utafunga siku ya Ijumaa. Kama una shida kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi funga siku ya Jumatano, funga siku ya Alhamisi, funga siku ya Ijumaa. Asema fa idha kana yaumal jumaa, itakapofika siku ya Ijumaa, ikifika siku ya Ijumaa, basi ightasala, utaoga janaba, kisha wadhahaba ila aljamia, utakwenda msikitini. Unafunga siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Ikifika siku ya Ijumaa, koga josho lako, kisha nenda zako msikitini. Asema akifika msikitini, watasaddaqa bishai'in, kisha kule msikitini toa sadaka, kitu chochote, kama ni pesa, kama ni msahafu, lakini toa sadaka siku ile ya Ijumaa. Fa idha salla aljumaa, na utakapomaliza kuswali swala ya Ijumaa, qala baadaha, basi utasoma dua hii baada ya swala ya Ijumaa. Kwa kama una shida zako kwa Allah, kama una matatizo yako unataka umuelezee Allah subhanahu wa ta'ala ili akusaidie, basi funga siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Itakapofika siku ya Ijumaa, nenda kakoge, kajitayarishe kwa ajili ya kwenda msikitini. Ukifika msikitini, toa sadaka yoyote, kama ni shilingi 2000, shilingi 1000. Alafu baada ya swala ya Ijumaa utasoma dua hii hapa: Allahumma inni as'aluka bismika arrahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Utasoma dua hii mpaka mwisho. Ni dua refu kidogo hii hapa kama unavyoiona. Kwa baada ya swala ya Ijumaa utasoma dua hii. Ukimaliza kusoma dua hii, ndugu yangu Muislamu, alafu ndo unaomba shida zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati ule baada ya swala ya Ijumaa. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, shida zako zote, matatizo yako yote, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutatulia siku hiyo ya Ijumaa. Kwa ufuate utaratibu huo, funga siku ya Jumatano, funga siku ya Alhamisi, funga siku ya Ijumaa. Alafu Ijumaa ikifika, koga, nenda kaswali Ijumaa msikitini, toa sadaka. Ukimaliza kutoa sadaka yako Ijumaa, soma dua hii, alafu mweleke Allah shida zako zote. Mwenyezi Mungu atakutatulia shida zako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Allah tujalie khair insha Allah. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.